Miongoni mwa haki nyingine ya almuslimu ala almuslim ni kwamba ni tashmituhu idha atas, ni wakati unapomuombea dua wakati akichemua. Muislamu akipiga chafya, akichemua, akisneeze na akasema alhamdulillah, wewe unamuitikia, unamwambia yarhamukallah. Undhuru ila mahasin lislam. Alhamdulillah, anamsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi, kwa sababu hii ni ishara ya kipimo cha afya. Watu wengi wanadhani kusnizi ni ugonjwa, lakini kusnize, kuchemua ni ishara ya uzima. Ina maana kwamba wewe uko na sense. Ukipita sehemu kukiwa kuna harufu yoyote ambayo imekupata ukaweza kusneeze, ina maana wewe mwili wako uko na sense, ndio maana umeweza kuathirika na hiyo harufu. Tumefahamiana? Bali madaktari wamesema, sijui na nyinyi mtafanya research, kwamba mwenda wazimu achemui. Sasa hii ni homework. Tumefahamiana? Kila mtu aende akafanya research, mwenda wazimu achemui. Kwa nini? Kwa sababu kuchemua ni moja katika kuondoa gesi ambayo iko ndani ya ubongo ili iweze kuwa safi. Sasa mwenda wazimu ubongo wake tayari ni mchafu, anachemua nini? Siku akichemua amepona. Waislamu tunafahamiana? Tashmitu idha atas, wakati akichemua unamwombea dua, unamwambia yarhamukallah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba idha atasa ahadukum falam yahmidillah fala tushammituhu, wakati ukiona mtu amechemua na aje asema alhamdulillah, pia na wewe usimwambie yarhamukallah, kwa sababu hajitakii mazuri.